So picha yetu inaanza hapa, inamuonyesha huyu jamaa alikuwa na mke wake wamelala hapa. Huyu jamaa anaitwa Alex na huyu mwanamke anaitwa Tamara. Sasa mwanamke wake akawa amewahi kuamka kwa ajili ya kumtayarishia chakula jamaa ili awahi kazini asubuhi. Sasa demo ameamka, ametayarisha chakula na wanaonekana wapo mezani hapo wanakula. Sasa kitu kibaya ni kwamba huyu jamaa hata hakumaliza chakula ambacho mwanamke wake alikuwa amemtayarishia. Akasema tayari mimi nimeshiba, ngoja niondoke zangu. Basi demo akasema mbona hujala chochote hapo, sasa umefanya nini? Jamaa akasema usijali, nawahi na haraka sana. Sasa hichi ni kitu ambacho kilimfanya Tamara ajisikie vibaya sana, kwa sababu aliamka mapema kuandalia chakula jamaa, lakini jamaa hata hakukigusa vizuri chakula chenyewe. Basi akawa amechukia sana, akampigia rafiki yake simu ambaye anaitwa Sara, akasema Sara, yani huyu mwanaume anachonifanyia sasa hivi sijui amekuwa vipi, yani ndio anaanza kuiona kama vile imeshaanza kunishinda na plani ya kuweza kuondoka hapa ndani, na nahisi baada ya kwenda kazini tu kesho mimi nitafunga mabegi yangu niondoke, kwa sababu nishachoka visa ambavyo ananifanyia sasa hivi. Yuko busy sana mambo mengine kuliko mimi. So hichi ni kitu ambacho kinamkera sana Tamara. So rafiki yake huyo akamwambia kwamba muangalie labda ni majukumu ya kazini na mambo kama hayo hapo, lakini demo anaona kabisa mshikaji ni yuko busy. Akasema sawa, ngoja nione, lakini nikiona bado mabadiliko hamna, mimi nitaondoka zangu. Leo hapa amekaa anamsubiri mume wake anarudi. Jamaa anamkumbatia hapo, anamwambia vipi, umeshindaje? Demo anasema niko fresh. Basi usiku umefika, jamaa yuko busy bado na laptop yake, alikuwa anaendelea kufanya kazi hapo. Demo amemwandalia chakula hapo. Anajaribu kuwa romantic kwa jamaa, lakini jamaa anaonekana kabisa yuko busy, hataki kabisa kusumbuliwa na kazi. Basi demo akamwambia kwamba haina noma, ngoja nikuache ufanye kazi. Sasa jamaa yetu hapa kuna kitu akawa amekiongea, anasema kwamba nataka nikutoe kesho out kwa sababu ni siku ambayo naweza nikawa free. Demo akamjibu kwamba sidhani kama naweza nikawa hapa ndani kwa sababu naondoka. Jamaa akasema unaondoka unaenda wapi? Demo akasema usijali, nimeongea tu, ulikuwa unasema unitoe out, sawa, tutaenda hiyo out ambayo unaisema wewe. Basi jamaa akawa hajachukulia maanani kile kitu ambacho demo amesema anataka kuondoka. Kumbe demo kweli alikuwa na plan za kuweza kuondoka kwenye hiyo nyumba, anamaanisha huyu mke wake ambaye ni Tamara. Leo amefunga mabegi hapo, ameyatayarisha na safari imeiva, akawa ameondoka zake moja kwa moja, ameenda kwa rafiki yake ambaye ni Sara. Sara anamshangaa Tamara yupo na mabegi leo, anamwambia vipi, mbona umekuja na mabegi hapa? Anasema kwamba nilikwambia naondoka kwa sababu ile ndoa nahisi kama imeshanishinda. Nahitaji tuweze kuachana mimi na yule Alex. Yani Tamara kaondoka pale ndani na amemwachia Alex makaratasi yale ya talaka. Kwa hiyo jamaa akishafika pale atayaona afu ataelewa, atajiongeza mwenyewe. Kweli tunamuona Alex ametoka hapa kazini, amerudi nyumbani, anafika hapa na angalia angalia, anamuita mke wake Tamara, lakini hakuna reaction yoyote ambayo inaendelea hapo ndani. Akasema uko wapi wewe, mbona nakuita fuitiki? Ameenda chumbani kule, amepandisha kila sehemu, amuoni Tamara, lakini anakuja kuangalia vizuri, anakutana na bahasha hiyo, anakuja kuangalia hapo ilikuwa ni karatasi zile za divorce, yani talaka. So akagundua kwamba mke wake ameondoka, akaanza kumpigia simu hapa. Anampigia simu mke wake Tamara, lakini Tamara anaiona tu simu. Sara anamwambia kwamba pokea, umwambie uko wapi, mwambie ukweli, si umeamua kuondoka. Kweli Tamara anapokea simu, anamwambia kwamba mimi nimeondoka, nipo kwa rafiki yangu na nimeamua kufanya haya maamuzi, nataka mimi na wewe tuachane kwa sababu nimeona hatuwezi kuwa pamoja tena. Kwa hiyo saini hayo makaratasi ya talaka, alafu tutakutana kwa mwanasheria tuweze kumalizana na haya mambo. Kumbuka kwamba hawa watu wawili wapo kwenye mahusiano kwa muda mrefu na ni wanandoa tayari, lakini jamaa ni kama vile alikuwa anazingua hivi. Sasa huyu mwanamke akaona ni bora tu aweze kujiweka pembeni. Sasa jamaa yetu huko akawa amepagawa, akawa amemfuata leo mke wake ambaye ni Tamara kwa rafiki yake Sara pale. Sara anamwambia kwamba samahani, Tamara ametoka sio muda mrefu, yani umepishana naye. Jamaa anasema nimeshamkosa, ameelekea wapi? Akasema mimi sifahamu, lakini ukiangalia upande wa pili tunamuona Tamara alikuwa amejificha nyuma ya mlango hapo. Sasa rafiki yake anamwambia utafanya hivi mpaka lini? Inabidi tu kukutana na mshikaji muweze kuongea myamalize. Sasa hapo tunamuona Tamara alikuwa amepigiwa simu na mwanasheria wao, yani mwanamke mmoja hivi, akawa amempigia simu na kumwambia kwamba mume wako amekubali kusign zile karatasi za talaka. Sasa kitu ambacho kinatakiwa kufanyika ni kwamba anataka wewe uje hapa ofisini muweze kuongea, yani mkutane muongee, alafu yeye yuko tayari kusign makaratasi hayo ya divorce. Kwa hiyo cha kufanya wewe ni kuja hapa ofisini na muweze kukutana muongee. Demo akasema niongee naye nini? Nishasema sign tumalizane haya mambo. Mwanamke huyo akamwambia kwamba najua, lakini jamaa sio kitu kizuri kama utamwacha, yani usisikie chochote kutokea kwake. Kwa hiyo njoo usikie anaongea nini. Kweli leo Tamara kama amemfuata yule mwanasheria wao na amemkuta pale Alex, akasema kwamba ehe, vipi, ameniambia kwamba nije na anataka kuongea na mimi, kwa hiyo nimekuja kumsikiliza. Basi huyu mwanadada akasema sawa, ngoja niwaache muongee hapo, akaondoka zake. Basi hapo jamaa yetu Alex akawa anamwangalia kwa jicho la pembeni pembeni huyu mke wake Tamara, anasema kwamba sijajua ni kwa sababu gani umeamua kuondoka, lakini nahisi Utakuwa na sababu ambazo ni za msingi sana. Basi hapa Tamara akaamua kufunguka, akasema kwamba hivi unadhani mimi ni mjinga, nataka tu niondoke kwa sababu sina sababu za msingi? Hivi unajua kwamba nilikuwa nafahamu kwamba ulikuwa unanicheat, yani zile simu zako na wale wanawake wa nje, lakini pia kuchelewa kwako kazini, kujifanya uko busy, kumbe ulikuwa uko busy na wanawake wengine. Unadhani nilikuwa sifahamu ama ulikuwa unaniona mimi ni mtoto au sina akili? Jamaa anasema kwamba basi jamaa yetu hapa akaanza kujitetea, anasema kwamba naomba unisamehe mke wangu, kama haya ndo mambo ambayo yalikuwa nakukera, naomba uweze kunisamehe kwa sababu najua nimekukosea, lakini haya sio mambo ambayo yanapelekea wewe kuanza kuomba talaka, naomba tuweze kuyamaliza hapa. Demo akasema kwamba unataka uyamalize kwa sababu mwanamke wako amekuacha, si ndio? Au unadhani pia sifahamu kama mke wako, yule mwanamke wako wa pembeni amekuacha? Basi jamaa hapa akawa anashangaa kwamba Tamara alikuwa anafahamu mambo yake anayoyafanya nje yote, lakini alikuwa hamwambii. So Demo akamwambia kwamba siwezi nikaendelea na wewe, naomba tuweze kuachana tu. Basi mshikaji akasema sawa, unajua haya mambo yote nilikuwa nafanya kwa sababu gani? Demo akasema sababu gani? Kwa sababu ulikuwa unaniona mimi mpuuzi. Jamaa akasema hapana, naomba nikuambie ukweli siku ya leo, kwa sababu mimi naumwa, mimi ni mgonjwa. Basi Tamara akamwangalia akasema unaumwa, unaumwa nini? Unaumwa kitu gani? Jamaa akasema kwamba mimi nina kansa, nina kansa ambayo inaitwa leukemia, ni kansa ya damu. Hichi ni kitu ambacho kilinifanya niwe na kuepuka mara kwa mara, kwa sababu nilikuwa nikikuona najisikia vibaya sana, kwa sababu na miezi 6 tu ya kuishi kwenye hii dunia, kwa hiyo sina muda mrefu. Kwa hiyo nilikuwa naumia sana nikikuona, naona kama naenda kukuacha mke wangu. So hicho ndio kitu ambacho kilinifanya mimi nikae mbali na wewe kwa kipindi hicho hapo. So Demo akawa anamshangaa mshikaji kwamba anaongea kitu gani, akasema wewe unaongea, unajisikia unachokiongea, unaniambia una kansa tangu lini? Yaani ina maana kwenye muda wote ambao nimeishi mimi na wewe hujawahi kuniambia kwamba una huo ugonjwa. Jamaa akasema nilikuwa natafuta njia ya kukwambia kwa sababu sio kitu rahisi kukiongea tu hivi hivi wazi. So hapa tunamuona Tamara akawa anashangaa sana jamaa alichokuwa anakiongea hapa, akawa anajiuliza, ina maana haya mambo yote yaliyokuwa yanafanyika kumbe unaumwa na unaumwa ugonjwa serious kiasi hicho hapo? Jamaa akasema ndio, ndio kitu ambacho kilikuwa kinaendelea kwenye maisha yangu. So Tamara akajisikia vibaya sana baada ya kumuona jamaa alikuwa anaongea haya maneno. Baadaye tunakuja kumuona yupo kwa rafiki yake anatoa machozi analia huko, anasema kwamba nimemkosea sana mshikaji kwa sababu kumbe muda wote alikuwa anaumwa, alafu mimi nimechukua mabegi yangu nataka niondoke na nimedai talaka, na maana kumbe mtu alikuwa anaumwa pale na mimi nilikuwa sifahamu, najiona kama vile mimi ni mtu mbaya sana. Rafiki yake akasema hapana, hujafanya kitu kibaya kwa sababu ni haki yako kudai talaka kama unaona mwanaume wako hakujali, lakini ulikuwa ufahamu pia kama anaumwa, kwa hiyo sio kosa lako, usijilaumu kiasi hicho. Umeona? So hapa Tamara kana anajisikia vibaya sana, anasema hapana, siwezi nikaondoka kwa sababu atakufa mapema akiniona mimi nimeshaondoka pale, nimemwacha, ni kama dunia itakuwa imemtenga. Kwa hiyo cha kufanya hapa ni mimi kurudi tu nyumbani. Rafiki yake akasema sawa, hilo uliloliamua ni sahihi, inabidi urejee nyumbani. Kweli bwana, tunakuja kumuona Tamara amerejesha mabegi nyumbani pale na amepokelewa na Alex, anasema kwamba karibu sana nyumbani kwa mara nyingine tena mke wangu. So tunamuona Tamara amekunjua roho hapo na ameingia ndani. Basi siku yake ya pili wameenda kumuona daktari ambaye jamaa yetu aliambiwa na huyu daktari kwamba ana kansa ya leukemia. So akawa amemfuata hapa ili Tamara kujihakikishia kwamba kweli jamaa ana kansa ama vipi. So daktari kweli akamwambia kwamba kweli jamaa ana kansa ya damu inaitwa leukemia. So ni kitu ambacho hakitomfanya aishi miaka mingi sana duniani, kama na miezi kadhaa tu hapa. So cha msingi Alex sasa hivi anatakiwa kukaa na watu wake ambao wanawapenda ili waweze kumfariji, lakini pia waweze kumwangalia kwa ukaribu zaidi, kwa sababu muda wote unaweza ukampoteza mshikaji kama atakuwa na mawazo na mambo mengine. So hichi ni kitu ambacho Tamara alikuwa anakisikiliza kwa makini, lakini kinamuumiza kweli kweli, anamwangalia mshikaji aamini. So leo nyumbani huko amekaa anajiuliza sasa, anasema kwamba baada ya mapendo yote tumefunga ndoa, tumeishi kwa furaha, kwa amani. Imetokea mimi nimechukua mabegi nataka niondoke, nadai talaka, alafu mwisho wa siku na wewe pia unaumwa ugonjwa ambao ni mbaya. Kwa nini mambo yamekuwa yametokea haraka hivi alafu bila hata kututaarifu ama kutujulisha? Ni kitu gani ambacho kinaendelea? Jamaa anasema kwamba hata mwenyewe sielewi, lakini nahisi bado tuna muda mchache wa kuweza kuonyesha mapendo yetu tena. Kwa hiyo hatutaki kujali wala kuwaza mambo ambayo yametokea mke wangu kwa sasa hivi. So mshikaji akawa anarejesha furaha kwa Tamara hapa, lakini Tamara alikuwa hana furaha kwa sababu anajua mshikaji anaenda kufa miezi sio mingi. So usiku pia wamelala hapa, Tamara anamwangalia mshikaji anasema da, ina maana huyu unaenda kumpoteza kimoyomoyo. Anamwangalia mshikaji, roho inamuuma kweli kweli. Basi siku yake ya pili Tamara amemfuata yule daktari tena pale hospitali, anakuja kumwambia kwamba daktari, hivi hakuna njia nyingine ambayo unaweza ukaifanya mume wangu aweze kupona? Hebu niambie kama kuna njia yoyote ambayo unaweza ukaifanya huyu jamaa aweze kuwa sawa, mbona kama vile ninachanganyikiwa. Basi daktari akasema kwamba kuna njia nyingine ambayo yeye nilimwambia lakini hakukubaliana nayo, kwa sababu hiyo ni njia ambayo inatakiwa tumtafute mtu ambaye anaendana na DNA yake, alafu akiwa na damu safi basi aweze kusafishiwa ile damu yake, labda inaweza kumfanya akapata pia nafasi ya pili kuweza kuishi. So Demo akasema kwamba kama ile option ilikuwepo mwanzoni, kwa nini kusema? Jamaa akasema kwamba nilimwambia Mwenyewe alikataa, kwa hiyo nilikuwa sina haja ya kukwambia wewe kama yeye mwenyewe mhusika amekataa. Akasema hapana, kama hiyo option inawezekana basi tuanze kuifanyia process mara moja. Akawa amerudi nyumbani leo, amekutana na jamaa hapa, anamwambia kwamba kumbe daktari alikwambia una nafasi nyingine ya kuweza kuishi, tumtafute mtu ambaye anaendana na DNA yako uweze kupata tena nafasi nyingine. Jamaa akasema hapana, hamna haja ya kuhangaika kwa sababu utatumia pesa nyingi, wakati ukweli ni kwamba unaweza kufanya haya yote na bado nisipone. So Tamara akasema hapana, usiseme hivyo, lazima tujaribu, lazima yaani kama kuna nafasi ya wewe kuweza kupona lazima tufanye njia yoyote ili uweze kuwa sawa. Basi jamaa akasema hamna noma, kama inawezekana basi tufanye. Basi wakajaribu hapa kurudisha tena furaha yao ya mwanzo. Jamaa tunamuona hapa anapika, wanakula, wanapiga story, lakini kimoyoni ni kwamba Tamara bado anaumia sana akimwangalia mshikaji, akifikiria kwamba atakuja kuondoka siku sio nyingi. Basi leo Tamara amekuja kwa rafiki yake ambaye ni Sara, anamwambia kwamba yani sasa hivi Sara sikai kwa amani kabisa, najiona kabisa yani kama naenda kuwa kichaa, kwa sababu nikifikiria kwamba Alex ana siku chache za kuishi duniani basi nachoka kweli kweli. Huyu rafiki yake Sara akamwambia kwamba usiseme haya maneno bwana, Mungu ndo anaamua haya mambo yote. Unaweza ukawa umeambia hivyo lakini jamaa bado akaendelea kuishi, kwa hiyo endelea kujipa moyo. Basi leo tunamuona Tamara amerudi nyumbani, jamaa amemwandalia maua pale, amemwandalia cake, anafurahia, anamwambia kwamba mke wangu karibu sana na naomba tuweze kupata nafasi nyingine ya kuweza kuwa na furaha tena. Basi wakawa wanaendelea kuenjoy hapo, wanapika kwa pamoja, na leo usiku jamaa amepewa dawa na mke wake vizuri, wana enjoy, mara wanaangalia TV pale, yani furaha ikawa imerejea mwanzoni, na leo pia akapewa penzi. So leo demu akawa amesanuka kwamba mbona mshikaji ameperform vizuri tu kwenye tendo. Akawa amemfuata tena daktari, anamwambia kwamba daktari, mbona jamaa sawa uliniambia kuna dalili ambazo atazionyesha kwamba hiyo kansa huwaga inakuja na dalili fulani, lakini tokea umeniambia sasa hivi ni wiki kadhaa sijamuona na dalili yoyote mbaya ambayo ulinitajia kwamba atakuwa na kohoa damu, atakuwa na analala vibaya, lakini jamaa yuko fresh, na kilichonishangaza ni zaidi ni kwamba hata kwenye tendo ana perform vizuri tu. Basi daktari akamwambia kwamba inawezekana hizo dalili zote anazipata, lakini hakuonyeshi ama hazionyeshi mbele yako, kwa hiyo labda umchunguze kwa makini utaelewa. Basi kweli akawa ameondoka na hilo hapo, anataka kuanza kumwangalia mshikaji. Siku zinaenda, leo bwana asubuhi tunamuona mshikaji wetu hapa akawa amekohoa damu sana. Hichi ni kitu ambacho kilimshangaza sana Tamara kwa sababu alikuwa anaogopa sana, akaona kabisa hizi ni dalili ambazo daktari alisema kwamba jamaa ataanza kukohoa damu, basi imeanza kujionyesha, kwa sababu hizi mtu akianza kuona hizi dalili basi ugonjwa unakuwa umeshaanza kukakamaa kweli kweli. Basi leo amempigia daktari simu, anamwambia kwamba nimeona zile dalili ulizoniambia na hichi ni kitu ambacho kinaniogopesha sana, tufanye nini sasa? Daktari akamwambia kwamba inabidi tu uwe karibu na mshikaji na uhakikishe anatumia dozi zake vizuri. Basi Tamara akawa amechanganyikiwa sana baada ya kuona kile kitu na kusikia yale maneno ya daktari. Basi siku zinazidi kusonga, leo tunakuja kumuona hapa jamaa yetu anamwambia mke wake kwamba leo ningetamani kukutoa out kama utojali. Basi Tamara akasema kwamba sawa, mimi ningefurahi kama hutaki tena kupika hapa ndani tutoke out, basi tutoke out. Wakawa wametoka out leo, wanapiga zao story na jamaa yetu anamwambia kwamba natamani sana ningeweza kuishi na wewe miaka mingi, lakini I guess kama Mungu ameamua yawe hivi basi yatakuwa hivi. Tamara ni akisikia maneno anazidi kuchanganyikiwa. Basi siku ya leo Tamara asubuhi ameamka, anataka kumtayarishia jamaa chakula kama kawaida yake. Ameenda jikoni pale anataka kuandaa vitu, amefungua makabati, anakutana na hizi dawa hapa ambazo zimekaa kama damu. Akawa anajiuliza hivi ni vitu gani? Mbona kama vile sijawahi kuviona. Basi akawa amevirudisha na ameenda chumbani. Sasa amefika chumbani, kuna message ikawa imeingia kwenye simu ya mme wake ambaye ni Alex. Akawa ameenda kuifungua, ilikuwa ni message ya daktari. So kuna hiyo message ameisoma hapo, tutafahamu ni kitu gani ambacho amekisoma baadaye. So baada ya chakula kuiva hapo, amekaa na kula. Tamara na mawazo, jamaa anajiuliza, Tamara amepatwa na nini? Mbona kama vile hana furaha? Akawa anamwambia vipi, uko sawa? Tamara anasema niko sawa, kwani kuna kitu gani ambacho umekiongea sijakusikia? Jamaa akasema hamna, lakini nakuona kama vile una mawazo. Akasema no, sina mawazo. Tamara akawa ameelekea kwenye duka la dawa, akawa ameenda kuulizia zile dawa ambazo ameziona kwa mume wake pale, akawa amepata information na hao wataalamu wa afya kwamba ni dawa za aina gani. Basi moja kwa moja akawa amemfuata daktari kule, akamwambia kwamba oya, amemkuta daktari anaongea na simu, anasema kwamba hebu usiniambie chochote, maana alimsalimia akasema sitaki salamu yako. Kumbe siku zote unanidanganya, unaniambia hizi ni dawa za leukemia, kumbe hizi ni dawa za kuongeza vitamin. Ina maana kumbe nyie mnanichezea mchezo. Yaani wewe unajua kabisa huyu mume wangu haumwi huo ugonjwa, na kama kweli alikuwa anaumwa, kwa nini unampatia hizi dawa za vitamin akati unatakiwa mpatie dawa za kansa? Basi daktari akawa bananishwa hapa, akasema kwamba anataka nikwambie ukweli, si ndio? Mume wako haumwi, lakini alinifuata mimi kuniambia kwamba kuna tatizo kwenye ndoa yenu. Kwa hiyo kitu ambacho aliona kinaweza kasolve ndoa yenu ni kujifanya kama vile anaumwa. So amekuja hapa kama ameniambia, amenipa maelezo yote kwamba anahitaji kujifanya anaumwa kansa ili wewe uweze kumuonea huruma na urudi nyumbani. Kwa hiyo mume wako haumwi kama unataka ufahamu ukweli. Basi tunamuona hapa Tamara akawa amerudi nyumbani ana hasira sana, ameenda kwa mshikaji akamwambia kwamba ina maana siku zote unanichezea mchezo, kumbe haumwi. Jamaa akasema kwamba siumwi vipi? Akamuonyesha zile dawa akamwambia kwamba siku zote unaniambia una leukemia, una kansa kali ya damu.
Kumbe wewe siku zote una fake, yani unajifanya unakohoa damu, kumbe unakunywa vitu ambavyo vinaendana na damu ili unishtue mimi, si ndio? Jamaa akasema kwamba ndio, nataka nikwambie kweli, kweli mimi siumwi, na nilifuata daktari nikamwambia tucheze hiyo game, yani niende pale na wewe umwambie kwamba mimi naumwa, nakwambie kwamba mimi naumwa kansa ili wewe uweze kurudi nyumbani. Unadhani mimi nitafanya nini? Mimi nisingeweza kuishi bila wewe kwa sababu ulikuwa umeniacha, alafu njia sahihi ya kuweza kurudisha ilikuwa ni kufanya hivyo, naomba unisamee. Demu akawa amechoka sana baada ya kusikia wa mambo, umeona? Akasema kwamba hem, niambie ile siku ambayo umekohoa damu ulifanya kitu gani? Mama akaeleza kwamba, akasema kwamba siku ile umemfuata daktari na kumwambia kwamba sionyeshi dalili yoyote, ikabidi nitafute vitu ambavyo vinaendana na damu. Nikapata vile vitu pale na nikaanza kutumia ili wewe uweze kufahamu kwamba mimi naumwa kweli, kwa sababu ulisema huoni dalili zozote. Kwa hiyo niliogopa kama unaweza kusanuka siumwi, na nilikuwa nafanya hivi. So akawa anaeleza hapa, siku moja ameenda jikoni akawa amechanganya zile dawa vizuri, akawa anamtegea mke wake aweze kurejea kutokea kazini, na kweli mke wake alivyorudi ndio ile siku jamaa alikuwa anajifanya anaamka na akaanza kukohoa damu. So hapa Tamara anajiona ni fala sana kwa sababu jamaa alikuwa anamdanganya siku zote hizo hapa. Akawa amechukia, amechukua tena mabegi yake akawa amerudi kwa nani? Kwa rafiki yake ambaye ni Sara. Sara anakuja kuuliza vipi? Basi Tamara akaanza kumueleza kwamba unafahamu kwamba kumbe Alex haumwi siku zote hizo anazoniambia anaumwa kansa kali ya damu, kumbe haumwi kitu chochote, alikuwa ananiektia tu ili niweze kurudi nyumbani. Unaona huyu jamaa alivyokuwa selfish, ina maana anajali kuhusu yeye tu, hajali kuhusu mimi. Siku zote mimi nakaa na hofu na wasiwasi kwamba anaweza kumpoteza, kumbe mtu mwenyewe hata haumwi, ila mimi ndo naishi kwa hofu. Basi hapa Sara mwenyewe akawa anaona kabisa jamaa amekosea kinoma noma. Basi Tamara hii siku akalala kwa rafiki yake ambaye ni Sara. Jamaa anapiga sana simu lakini Tamara hashiki simu, akawa amepata hasira kweli kweli. Sasa huyu Sara akawa amempigia simu Alex waweze kukutana waongee. Basi leo hapa anaongea na Sara, anamwambia kwamba kwa nini ulimdanganya Tamara kiasi kile pale ambacho wewe ulikuwa una sahau ni kwamba ulikuwa unamweka kwenye pressure kubwa sana ambayo wewe ulikuwa ufikirii kabisa. Jamaa akasema kweli najua nimekosea, lakini nilikuwa sina njia, nilikuwa naona kabisa mke wangu ameshadai talaka, alafu ningesaini tu pale kwamba tunaachana, basi nisingeweza kumpata tena. Kumbuka hivyo, ndio maana nikaamua kufanya hivyo. Najua ni maamuzi magumu, lakini nilikuwa sina njia. Umeona? So hapa Sara akawa amemsikiliza Alex akasema kwamba kama inawezekana naomba uweze kuniombea msamaha kwa mke wangu. Basi Sara akasema sina hiyo njia ya kukuombea msamaha, lakini nitaongea naye kama atakubali sawa. Basi leo tunamuona hapa Sara anaongea na Tamara. Tamara anamsikiliza Sara, anasema kwamba na nimeongea na Alex na amenieleza mambo yote. Kweli Alex alikuwa hana njia kwa sababu wote tayari alikuwa ashafanya maamuzi ya kutaka talaka. So alikuwa anaona hiyo ndio njia sahihi ya kuweza kurudisha nyumbani. So Tamara anasema kwamba kwa hiyo na upo upande wa Alex, si ndio? Sitaki uniambie chochote kuhusiana na huyo jamaa. Basi kweli tunamuona hapa leo Tamara alikuwa amelala na akawa anaanza kuwaza yale mapenzi yote ambayo alikuwa anapeana zamani, kipindi ambacho wapo kwenye ndoa ambayo ni imestawi, wanafurahi kwa pamoja, wanapika. So ni kitu ambacho kilikuwa kinamuumiza sana. Huku upande wa pili pia Alex alikuwa na mawazo yale yale ya kumwaza mke wake Tamara. So leo hapa Tamara alikuwa ameenda hospitali na amepima, kwa sababu kumbuka kuna kipindi walilala pamoja baada ya kurejea pale nyumbani kwa mara ya kwanza pale. Sasa kumbe kipindi kile pale Tamara aliweza kukamata mimba. So hapa amepigiwa simu na daktari na daktari anamwambia kwamba majibu yako nitakupatia siku chache baadaye. So tunamwona hapa Tamara anajisikia hovyo kidogo, anachoka sana sasa hivi na mambo kama hayo hapo. So leo hapa walikuwa wanakula na Sara na simu ya daktari ikawa imeingia hapa na Tamara akapokea akasema, vipi daktari, niambie majibu yangu yanaendaje? Basi daktari hapa akampa jibu kwamba una mimba. So hichi ni kitu ambacho Tamara kilimfanya ashtuke sana. Akawa anawaza na mimba na hii ni mimba straight ya Alex, atafanyaje sasa? Akawa ameongea hapo na rafiki yake ambaye ni Sara. Sara akamshauri akamwambia kwamba kwa sababu unampenda sana Alex, hiyo huwezi kuficha na tayari una ujauzito wake, inabidi tu uende nyumbani urudi umwambie, na ikiwezekana muweze kurudiana kwa sababu hata yeye jamaa anakupenda sana. Basi kweli leo tunamwona Tamara kama ameenda kwa Alex na Alex akawa ameshangaa sana kwa sababu tayari alikuwa amesha sign zile karatasi za talaka. Akamwambia kwamba vipi kuja kunisalimia? Tamara akasema kwamba najua ni ngumu sana, imekuwa ni ngumu sana kuishi pasipokuwa na ukaribu na wewe, na hichi ni kitu ambacho kimenisumbua sana kwa muda mrefu. Alex anamsikiliza tu. Demo akawa ametoa hiyo bahasha hapa akampatia Alex, akamwambia kwamba haya ni majibu ambayo ningetamani kuonyesha, lakini kwa sasa hivi inabidi nikwambie tu kwamba nahitaji kuwa karibu na wewe tena, yani nimeshindwa kukaa mwenyewe. Alex mwenyewe pia akasema na mimi pia hilo naliona kwa sababu siku zimekuwa ngumu sana siku hizi, lakini nakushukuru pia na nakuahidi kwamba sitochezea nafasi ya pili ambayo umenipatia. Wakawa wamekumbatiana hapo, wamefurahi kweli kweli. Sasa leo kweli Tamara kama amerejesha mabegi yake hapa nyumbani na ile bahasha, kwa sababu Alex hakuifungua leo anaifungua hapa, anaambiwa kwamba fungua hiyo bahasha uone kuna nini. Alex anasema kitu gani? Sije kawa tena mambo ya talaka. Anafungua hiyo bahasha hapo, anakutana na majibu kwamba Tamara ni mjamzito. So jamaa yetu anashangaa sana, anamwambia ha, wewe ni mjamzito kweli? Basi hapa Tamara anamwambia ndio, Natarajia kuwa na mtoto. So jamaa yetu akawa amemfurahi sana, amemkumbatia hapo na anaenjoy kwa sababu anaenda kuwa baba soon. Na picha yetu ikawa imeishia hapo. Hii ni moja kati ya picha ambayo inafundisha pia. Niambie kwenye comment section wewe kwa upande wako umejifunza nini kupitia picha hii ambayo inaitwa Don't Give Up on Us. Nitafurahi sana nikisoma comment yako hapo chini na nikwambie kwamba till next time, thank you for your time, bye bye.